Yes bwana, unaambiwa mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 100 na mita 200 anafahamika kama Usain Bolt kutoka nchini Jamaica anaripotiwa kupoteza mabilioni ya pesa kupitia ulaghai mkubwa. Sasa kulingana na jarida la AFP, mamlaka inayosimamia fedha nchini Jamaica imeanzisha uchunguzi dhidi ya kampuni ya kuwekeza pesa ambayo Bolt kwa amewekeza pesa zake na zimehofiwa kutoweka kwa njia za ulaghai. Sasa meneja wa Bolt ambaye anafahamika kama Nugent Walker aliliambia gazeti la Jamaica Cleaner kwamba mwanariadha huyo aliyestaafu amekuwa na uwekezaji na kampuni hiyo kwa zaidi ya muongo mmoja, yani kipindi cha miaka 10. Hatua zote za muhimu zimechukuliwa ili kufafanua jambo hili, ambapo Walker aliambia jarida hilo akisema mwanariadha huyo aligundua hitilafu kwenye akaunti yake siku ya Jumatano. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye mitandao ya nchini Jamaica, ukiwemo mtandao maarufu unaofahamika kama Jamaica Observer, umeripoti kwamba Bolt amepoteza kiasi cha dola milioni 10 ambazo kibongobongo ni zaidi ya shilingi bilioni 23, na inaripotiwa kwa sasa akaunti yake inasoma dola 2000 ambayo kibongobongo ni takribani milioni 4. Man, hichi sio kitu cha kawaida kabisa. Hey! Yes bwana, nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, cha msingi ni kwamba bonyeza subscribe bell, lakini pia kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore, tunakuwa tunaenda sambamba every day. Mimi ni Warren Bicho pale Instagram and I'm deep signing out. Bye bye.